Kama tulivyokuwa tunatoa ripoti hapo awali kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Simba hasa baada ya kukosa mataji ndani ya ligi kuu kwa mfululizo misimu mitatu, Simba kumeingia mtafaruku wa wanachama na viongozi, lakini pia na bodi ya wakurugenzi, ambapo wanachama wa Simba walikuwa wanajitokeza hadharani hata kwenye vyombo vya habari kutaka uongozi wa Simba ujiuzuru na bodi ya wakurugenzi jiuzuru, akiwemo mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. Sasa mnamo siku ya jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again ametangaza kujiuzuru kwenye nafasi yake hiyo ambayo aliichukua kutoka kwa mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji ambaye alikuwa ameshika nafasi hiyo. Baada ya kuondoka, basi akabadili Try Again. Sasa wanachama bado wanalia na mwenyekiti wa wanachama ambaye ni Murtaza Mangungu. Lakini sambamba na hilo, kwenye ukurasa wake wa Twitter jana, mwekezaji na rais wa heshima aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi kabla ya Try Again Mohamed Dewji ametangaza kurejea kwenye nafasi hiyo ya uwenyekiti wa wakurugenzi. Kwa hiyo rasmi sasa mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya wakurugenzi atakuwa ni Mohamed Dewji mwenyewe, sio Try Again ambaye alikuwa kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo Mohamed Dewji kama mwekezaji, na kama kweli anaweka hizo pesa alizokuwa anadai bilioni 20, na viongozi wakashika mabango kwamba hizo pesa zimewekwa, baadaye tena inageuka kwamba uwekezaji unakwamishwa, tafsiri yake kwamba pesa hazikuwekwa. Maana yake kuna viini macho na sarakasi nyingi ndani ya uendeshaji wa timu ya Simba. Sasa amerudi mwenyewe ambaye alisema kwamba alizitoa hizo bilioni 20 Mohamed Dewji. Sasa tutajua mbichi ni zipi na mbivu ni zipi ndani ya klabu hiyo ya Simba. Lakini Mohamed Dewji katika kipindi ambacho aliongoza Simba kwa misimu minne, ndio kipindi ambacho Simba ilipata mafanikio makubwa ndani ya Afrika au ndani ya ligi kuu pia. Lakini baada ya kukabidhi kijiti kwa kina Try Again na Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu akiwa mwenyekiti wa wanachama, Try Again mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ndio kipindi ambacho Simba haikuchukua makombe, tofauti na msimu uliopita ambao Simba imechukua ngao ya hisani pamoja na kombe la Mapinduzi na pamoja na kombe la Muungano, hayo makombe matatu. Lakini FA na shirikish FA na ligi kuu vimeenda Yanga. Hapo ndipo ambapo Mohamed Dewji alikuwa yeye hayupo kwenye kiti. Sasa amerejea, wacha tuone panapovuja baada ya mvua kunyesha. Amerudi mwenyewe. Nafikiri sasa ndio kipimo cha wanasimba kujua kwamba anafaa kuendelea kuwekeza Simba au hafai. Mwingine alijitokeza jana akisema kwamba Simba sio lazima iwe na mwekezaji, inaweza ikajiendesha mwenyewe kwa sababu kuna wawekezaji wengi, watu wengi wanatoa pesa Simba. Sasa amerudi sasa Mohamed Dewji, wacha wanasimba waendelee kumpima kama anafaa kuendelea. Lakini pia bado wanalia na Mangungu ambaye wanadai pia na yeye anashiriki kuihujumu Simba. Kumbuka kipindi cha uchaguzi ndio alileta mchezaji ambaye anaitwa Manzuki kwenye kipindi cha uchaguzi. Watu wakajua labda atafanyiwa usajili, lakini kumbe ilikuwa ni kama ilivyo desturi ya wanasiasa. Kipindi cha siasa wanakuwa na vitu vingi.
Alafu wakishapata uongozi wanakimbia. Ndivyo ambavyo imetokea kwa Murtaza Mangungu. Alileta mchezaji kwenye siku ya kampeni, lakini baadaye yule mchezaji akaondoka. Kwa hiyo wanasimba hawana imani na Mangungu tena, kwa sababu wanahisi yeye ni sababu ya Simba kukwama katika mambo yao. Ndio maana wakawa wanapiga kelele hawa watu wawili waweze kuondoka. Mmoja amekwisha ondoka, lakini Mangungu bado yupo, na yeye tunasikiliza ndani ya siku hizi, ndani ya muda huu unaofuata, tuone kama tang'atuka au ataendelea kubaki. Na ataendelea kubaki ikiwa wanasimba hawamtaki, atabaki kwa mabavu au kitu gani kinafuata? Maana nimesikia kauli ya kusema Mo hamtambui Mangungu. Ikiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hamtambui mwenyekiti wa wanachama, basi hapa kuna jambo linafukuta na muda wote linaweza likalipuka. Wacha tuendelee kusubiri, wacha tuendelee kukaa mkao wa kula, wacha tuendelee kukaa mezani tusubiri kinachokuja, na kitakachokuja ndio hicho hicho ambacho sisi tutawaleteeni hapa ili muendelee kujua kwa undani zaidi kitu gani kinaendelea ndani ya timu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa iko nafasi ya 7 kwa vilabu bora barani Afrika. Ni timu kubwa, lakini ndio moto umepamba huko ndani. Watu wanatamani kusikia kitu gani kinaendelea, nasi hatutakuwa na hiana kukujuza kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba.